Na kumbukeni, you have been anointed, usiharibu.
Asante sana. Asante sana, Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, the 10th Vice President of the Republic of Kenya. Askofu Mkuu Arthur Kitonga na watumishi wa Mungu wote, Bwana asifiwe. Mimi kwanza niseme asanteni kutualika kwa kongamano hili, na niseme vile umesema mtakuwa na kongamano hili kila mwaka. Mungu akitupa uhai, tungependa tuwe nanyi kila mwaka kwa kongamano kama hili, ili tukiwa na baba yetu hapa, najua tuko na baba yao na tuko na baba wetu. Baba wetu ndio amelea sisi wote, baba yao ako na mambo yake tofauti kidogo. Najua ya kwamba tukija hapa, Mungu akitubariki kila mwaka tuwe na kongamano kama hili, litatupa nafasi. It will be a place for renewal, a place for rededication to the calling ambayo tumepata kama watumishi wa Mungu. Na tushukuru pia ya kwamba mmekubali sisi wanasiasa tuwe hapa, na vile mmepata upako ninyi mkienda kumtumikia Mungu, twashukuru mmetupa upako sisi pia kama watetezi wa wananchi, tukiwa viongozi wa kisiasa, nasi pia tumepata hizo baraka. Tunasema asanteni sana. Na vile vile tunasema vile tumesikia kwa baba askofu mwenyewe amesema leo ametupaka mafuta twende tupambane na Goliath. Leo tukiwa hapa tuhakikishia kanisa, tuhakikishia Wakenya, mkituona hapa Wamalwa, Kalonzo na timu hii, vile tumepata upako, tunaenda kupambana vikali sana na huyo Goliath. Tunaenda kupambana na Goliathi wa uongo, tunaenda kupambana na Goliathi wa ukabila, tunaenda kupambana na Goliathi wa ufisadi, rafiki wa Adani. Tunaenda kupambana na huyo Goliathi. Tukitoka hapa twatoka bila uoga wote. Na leo twasema yale Mheshimiwa Kalonzo amesema, sisi tukiwa upinzani tunashukuru kanisa la Kenya kusimama imara kupigania ukweli na haki. Leo tukiwa hapa tuambia kanisa msimame imara. Haitakuwa rahisi ukiona kiongozi anaanza kushambulia kanisa, anaanza kushambulia upinzani, akaanza kuwaita majina ya kwamba ni mapepo, ya kwamba ni wajinga, ya kwamba ni watu hamuelewi chochote. Mjue basi hapo palipo na moshi pana nini? Pana moto. Na leo tuko hapa kuambia Mheshimiwa William Ruto, tumekusikiza jana ukishambulia upinzani, na sisi leo tutakwambia yale kanisa imesema ni ukweli na ni ukweli mtupu. Yale sisi upinzani tunasema ni ukweli na ukweli mtupu. Palipo ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. Na kama upinzani wa Kenya na kanisa leo twasema hatutaogopa kuendelea kusema ukweli and speaking truth to power. Yesterday we listened to the president speak. When a person lies to other people, when a person deceives others, he's called a liar. But when a person deceives himself, that person becomes delusional. Listening to William Ruto yesterday, he chose his own set of facts. And for Kenyans who live in this republic, he sounded delusional yesterday. Sababu when we talk about facts, these are the facts. Ya kwamba this government of bottom up, everything has gone up from taxes. Taxes have gone up. Ukweli si ukweli?
Ukweli.
The burden of taxation has gone up and it is weighing heavily on every Kenyan. The church is saying lessen the tax burden on Kenyans. Na huo ni ukweli. The church is saying we would like to see truth spoken by our leaders. Sababu yote wamesema tangu jana tumepata ni uongo. The church is also saying this, Ya kwamba ufisadi pia umeenda wapi? Juu. Kina Adani wakiwa hapa, imepatikana Adani kule Amerika ni mtu mkora, amefukuzwa. Tukisema SHA ina shida, sasa as we speak imepatikana the SHA system has failed. 104 billion taxpayers money imewekwa kwa system ambayo haifanyi kazi. Leo tuwaomba kanisa muendelee kuombea hii serikali, hii mambo ya SHA na SHI ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Tuko pamoja jamani? So haya ndio sisi twasema tutaendelea kupigania ukweli. Pia twasema kuanzia mwaka jana tumekuwa na nia ya kugawanya upinzani. Hivyo hivyo kwa kanisa leo tuwaomba. They are also targeting the church. Watakuwa wanawaita kwa vikundi kule State House. Watakuwa wanajaribu kuwagawanya. Leo tuomba kanisa, stand united, stand by the truth, refuse the divide and rule tactics of one William Samoei Ruto. Sisi upinzani wamejaribu kutugawanya. Wameita wengine kujiunga kwa hiyo serikali, broad-based government. We are told they want to broaden the broad-based government, poaching more opposition leaders to join government. Leo tukiwa hapa, tukitoka hapa na upako, tunataka tuseme as you broaden the broad-based government, sisi kama viongozi wa upinzani, we are also going to broaden our opposition and to sharpen our opposition and criticism to this government. Mtatuombea jamani? Mtasimama na sisi? Mwaka ujao mambo mapya yaja. You see a sharper and stronger opposition. So William Ruto, if you are complaining ati huyu Kalonzo na hawa wapinzani wanakusumbua mwaka huu, mambo bado. Next year we'll have a stronger, broader opposition and a new coalition that will send William Ruto na uongo wake nyumbani. Nataka nilete baba yao na nikimwambia tunaenda kuwa na mirengo miwili tu Kenya. Ule mrengo wa kuokoa Zakayo na mrengo wa kuokoa Kenya. Nauliza Wakristo, tuokoe Zakayo ama tuokoe Kenya? Mko tayari tuokoe Kenya? Mko tayari na kusimama na muungano wa kuokoa Kenya? Baba yao, karibu karibu, salimia Wakristo.
Aya, asante, asante. See, I'm going to ask, wengi wenu mulikuwa muwe hapa, lakini because you have lost one of you, Bishop Nyerere, na tunasema so pole sana kwa Bishop ambaye mama pia amelala. Kwa heshima nilikuwa nimeuliza and you did not observe a moment silence. Kwa heshima huyo mtumishi wa Mungu, naomba sisi zote tusimame tumkumbuke the late Bishop Nyerere ambaye anasindikizwa leo upande wa Kitui. 1 minute silence. Thank you. May the Lord rest his soul in eternal peace. Kuna viongozi wale wengine wataongea, nitawatambulisha tu. Kuna mzee anaitwa Zakayo Nyambane, lakini sio yule Zakayo. He is chairman of Abagusi Business Community and also professionals. Asante sana. What professionals, mameni muonekane. Job Ongera kutoka Kasarani ako pale. Unajua tunajua ile ni ubiri yule ataita.